Mwandubya, naibu katibu mkuu unayemwakilisha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mbunge, waziri wa fedha, wajumbe wenzangu wa bodi ya ushauri ya wizara, Profesa William Pallangyo, afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania, Daktari Momole Kasambala, makamu mkuu wa chuo taaluma, utafiti na ushauri, Daktari Isaya Sanali, makamu mkuu wa chuo mipango, fedha na utawala, management ya TIA, viongozi wa dini mliopo hapa, viongozi wa serikali mliopo hapa, viongozi wa chama tawala na vyama mbalimbali vya siasa, viongozi wa taasisi za serikali na sekta binafsi wote mliopo hapa, wakuu wa vyuo na taasisi za elimu mliopo, wahadhiri, wafanyakazi, waendeshaji na wanachuo wote wa TIA, wahitimu wetu mliopo hapa, wazazi, wafadhili na waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kujumuika siku ya leo hapa kwa pamoja katika mahafali haya ya 21 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania. Pili, kipekee nitoe shukrani za dhati kwako kwa kuitikia wito wetu ndani ya majukumu yako mengi, majukumu ya kitaifa. Nimefurahi sana Mheshimiwa ujio wako. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujio wako ni ishara ya upendo na nia ya kujihakikishia maendeleo gani yaliyopo kwenye taasisi yako na namna ya kuilea taasisi hii iliyo chini ya wizara yako. Mheshimiwa, pia ninayo furaha siku ya leo kama alivyosema mtendaji mkuu kuona TIA iliyoanza kama Dar es Salaam School of Accountancy imetimiza miaka 50, yaani nusu karne. Hivyo ni taasisi kongwe na bado inaendeleza ukongwe na kutoa huduma za kitaaluma kutimiza majukumu yake yaliyoianzishia. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwapongeza wadau mbalimbali wa tasnia hii ya elimu, wazazi, wafadhili waliowezesha wahitimu hawa wa leo kifedha na kimalezi, na wageni wote waalikwa na majirani wetu. Pekee nawapongeza wahitimu kuweza kuvuka vikwazo vya kitaaluma na kuweza kuwepo hapa kutuwezesha kushuhudia hatua hii kwenye historia ya maisha yenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee tena kwa niaba ya bodi ya ushauri ya wizara, hususan wizara kuiamini bodi hii kuwa macho yako ya kuhakikisha inaongoza na kusimamia jukumu kuu la taasisi hii, yaani kutimiza malengo makuu ambayo ni mafunzo yenye ubora na ushindani, kufanya utafiti zenye tija kwa jamii na kutoa huduma za ushauri wa kitaalamu na kukuza uchumi na kuendeleza maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi ya ushauri imempongeza afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Profesa Pallangyo pamoja na watumishi wote kwa kuendelea kutekeleza malengo makuu ya taasisi hii kongwe na pia kuendeleza ukinara wa kutoa elimu yenye ufanisi na wahitimu wenye ujuzi na ubunifu wa kutengeneza ajira katika sekta binafsi na kuweza kuhimili ushindani wa soko la ajira ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuwepo kwa mahafali ya leo, uwepo wa wahitimu wa fani mbalimbali ni ushahidi wa matokeo ya utekelezaji wa malengo ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania na mahafali yaliyofanyika katika kampasi zake zote kama alivyoeleza mtendaji mkuu. Wahitimu wamekuwa mkiongezeka. Kwa mfano, mwaka 2016-17 wahitimu walikuwa 7691, lakini leo ni 13,372 ikiwa ni ongezeko la asilimia 73. Na pia udahili umekuwa umeongezeka.
Umefikia leo tuna udahili wa wanafunzi 26,286 mwaka 23/24 kulinganisha na 14,798 wa mwaka 2016, ikiwa ni ongezeko la asilimia 77.6. Huu ni ushahidi kwamba TIA imekuwa ikikua kwa kasi kubwa sana, ikijikita kutopoteza ubora wa wahitimu wake kwenye soko la ajira kwenye sekta zote za umma na binafsi na kuendeleza ufanisi na ubora. Na kwa nia kuu ya baadaye, TIA tumeona kwamba itakuwa Harvard ya Tanzania.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Sixtus Mapunda, Mheshimiwa Mbunge wa Viti Maalum, nimemwona hapa dada yangu ambaye ni mjumbe wa kamati ya bajeti, na kamati hii ndio ambayo inatusimamia sisi Wizara ya Fedha. Waheshimiwa makamanda kutoka kwenye chuo cha polisi, lakini pia kipekee kabisa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke, mwenyekiti wa board ya ushauri ya wizara Wakili Saidi Musendo Chiguma, wajumbe wa board ya ushauri ya wizara katika chuo hiki, afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania Profesa William A. Pallangyo, kaka yangu huyu, makamu mkuu wa chuo, management ya TIA, viongozi mbalimbali mliopo, nimeona kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Temeke, lakini pia pamoja na viongozi wengine. Nimemwona Mheshimiwa Judge Said, lakini pia Brigadier Jenerali nimekuona pale ulipo. Nimeona watumishi wastaafu wa TIA, nimemwona mwenyekiti wa bodi ya PPRA mama yangu yuko hapa pamoja nasi katika meza kuu, lakini pia wahitimu wa chuo cha uhasibu campus ya Dar es Salaam mwaka 2023, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimesimama hapa kwa heshima ya Mwenyezi Mungu nikimshukuru sana kwa nafasi ambayo amenipa kuweza kusimama mbele yenu kwa uwakilishi wa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Dr. Nchemba, ambaye siku ya leo ana udhuru mwingine na alipenda sana kuhudhuria katika mahafali hii, lakini pia kwa niaba ya Wizara ya Fedha ambayo ndiyo chuo hiki ni mtoto wake, kwa heshima na taadhima ninashukuru sana kwa nafasi ambayo nimeipata kufika katika hadhara hii na kuweza kuhudhurisha mahafali hii siku hii ya leo. Lakini kabla sijasema kile ambacho Mheshimiwa Waziri amenituma kusema, ninaomba niseme mambo mawili madogo, na haya ni ya kwangu kwa mamlaka ambayo nimepewa kufika kwenye podium hii. Jambo la kwanza, nimeona chuo cha uhasibu campus ya Dar es Salaam mnalo vibe kweli kweli.
Hongereni sana, hongereni sana. Sasa unaweza kuvaa kofia yako na bendi ukahamisha kutoka mkono wa kulia na kwenda mkono wa kushoto. Na nikumbushe wahitimu, mwenyekiti wetu wa bodi ya ushauri ya wizara ni mwanasheria, yuko hapa kuhakikisha sheria zote za mahafali hii zinazingatiwa. Kwa hiyo zile Shangwe ambazo tunazo wakati mgeni rasmi anatoa tamko, naomba tafadhali tusubiri tamko la kutunukiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwaka wa masomo 2022/23, kama inavyoonekana kwenye kitabu cha mahafali ukurasa wa 317 hadi 333, jumla ya wanachuo 630, ikiwa wanawake ni 368 na wanaume ni 262, wamehitimu shahada ya masoko na uhusiano wa umma, yaani Bachelor.
Human Resource Management with Information Technology. Na wahitimu 28 ni wa shahada ya uzamili ya usimamizi wa biashara kwenye usimamizi wa miradi, yani Masters of Business Administration in Project Management. Jambo la tatu ni kuanzishwa kwa kampasi ya 7 ya Zanzibar. Hivyo inaiwezesha TIA kutimiza azma yake ya kufikisha huduma zetu karibu na wananchi. TIA imefanikiwa kupata eneo lenye ukubwa wa eka 60 katika wilaya ya Makunduchi, mkoa wa Kusini Unguja, kupitia serikali.